Waathiriwa wa machafuko katika eneo la Ol Moran, kaunti ya Laikipia, wanasisitiza hawatarejea kwenye makao yao licha ya juhudi za serikali kuwataka kurejea na kuanza upya.
Na waathiriwa wao waliopiga kambi maeneo kadhaa wanaelezea hofu ya usalama wao, wakiripoti kupokea taarifa kuwa wavamizi hao wangali kwenye mashamba yao.
Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu ni kwamba sasa hofu inagubika uwezekano wa shule kufunguliwa hapo kesho.
Kituo cha mafunzo ya ufundi mjini Ol Moran hali ni kama hii. Zaidi ya waathiriwa 380 wa machafuko katika eneo hili wakikita kambi katika kituo hiki baada ya nyumba zao kuteketezwa na wavamizi ambao pia waliiba mifugo wao. Washauri nasaha wakitoa mawaidha kwa baadhi ya waathiriwa ambao wamepoteza wapendwa wao na mali yao. Waathiriwa hawa wanasema hawatarejea nyumbani kwani hawana uhakika kuwa hali ya utulivu imerejea.
Hii ni mara ya pili kuondolewa nyumbani kwangu. Mimi huko siwezi rudi. Nitakaa tu huku kwa sababu nina ugonjwa wa sukari na msukumo wa damu. Nitakaa hapa. Nilipewa na Red Cross hema. Hata huku tunaposikia milio ya risasi tunakuwa na uoga sana.
Waathiriwa hawa wanasema kuwa hofu kubwa walionayo ni kuwa wavamizi wanajificha ndani ya mashamba ya mahindi na huenda wakawavamia iwapo watarejea hivi karibuni. Ni tetesi ambazo pia waathiriwa waliokita kambi katika maeneo mengi eneo hili wanayo.
Ombi langu kwa serikali ni kwamba wahakikishe kwamba majangili wametoka pande hiyo ndio tuweze kukaa, sababu ni bure hata tukijengewa na bado hizo hao majangili wakiwa bado kwa msituni, bado hakuna furaha ya kuishi katika hizo manyumba ambayo tumejengewa.
Sasa kwa vile majangili wako hapa ni kutungojea, tukiondoka hata hii kazi kimalizwa tena wanaingia.
Haya yanajiri huku serikali kupitia maafisa wa elimu, viongozi wa makanisa na serikali ya kaunti ya Laikipia wakiendesha kampeni ya kuwahimiza walioathirika kurejea shuleni, kwani serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha hali ya utulivu.
So 16 out of 21 schools, learning is not going on, but we believe tomorrow we shall take up and the children will go back to school. For the 4 secondary schools that we have, it is only Ol Moran Secondary School that learning is not taking place.
Tunajua bado pengine mna hofu, lakini tungependa tuwaeleze kwamba officers walinda usalama, hata nyinyi nafikiria mkitembea mnaona tumeongeza na tutaendelea kuongeza, na kwa shule zile tutakuwa na officers wa usalama.
Ni hofu ambayo huenda ikaathiri hali ya masomo katika eneo hili, kwani zaidi ya shule 10 zilizofungwa kutokana na machafuko zimesalia kufungwa, huku serikali ikitoa agizo zifunguliwe hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.